Mwangaza, ili huyu mwanadamu apate mwangaza, afanye mambo yake, ili afanye shughuli zake vizuri. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema ndani ya Qur'an, waja'alna nahara maasha, tukajalia mchana watu watafute maisha, mchana watu watafute fedha, mchana watu wafanye shughuli zao, lakini kadhalika na waende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa mionzi hiyo inapokuja inakuja na rangi saba. Sasa hizi rangi zinapofika katika ardhi, kullu launin min alwani tayif huwa ibaratun min maujatin taqatin kahrumaghnatisiya, na kila rangi miongoni mwa rangi hizi saba ambazo zinakuja na mionzi ya jua biidhnillah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameziumba, huwa ibaratun min maujatin taqa, hizo rangi namna zilivyo zinakuja kama mawimbi yenye asili ya msisimko, tena msisimko huo wenye asili ya umeme, wenye asili ya sumaku, yani ni umeme wenye asili ya sumaku, una uwezo wa kuvuta kitu katika upande wake, una uwezo wa kuvuta katika hali za namna hiyo, ndio tunaita maujatun kahrubaiya au maujatun taqatun kahrubai almaghnatisiya. Maana yake ni mfumo wa mawimbi ambayo yenye tabia ya kuwa na sumaku, yenye mvutano wa sumaku, yenye umeme ndani yake katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo zile rangi unazoziona lazima zina viwango vya umeme. Zile rangi unazoziona lazima zina mawimbi kadhaa ya mvutano wa sumaku katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa zinakuwaje katika hali za namna gani biidhnillah tabaraka taala? Lakini sasa lahu tulu lmaujat, kwa maana kutokana na kila aina ya mawimbi namna yalivyo mukhtalifa, yanatofautiana. Yani rangi hii mawimbi yake yanatofautiana na rangi nyingine, na rangi ile mawimbi yake yanatofautiana na rangi nyingine. Wa hadha ma yutiha alalwanu lmukhtalifa kulla hasbin tuli maujatihi. Na kwa mazingira kama haya ndiyo maana ulama na watafiti na wanavyoni wakabaini ya kwamba mawimbi ya rangi, kila aina ya rangi yana ukali au upole kutokana na aina ya rangi yenyewe namna ilivyo katika hali ya namna hiyo. Sasa kwa hali mazingira kama yumkinuna an nara al-alwana tayif, sasa tunaweza kuona rangi asaba wadhalika bitaslit ashiati shamsi ala makhluti min azujaj.
طيب.
Na hata kama wewe ndugu yangu utachukua kioo hiki cha kawaida ukakiweka katika mionzi ya jua, jua likawa linapiga pale katika kioo kile, utaona kile kioo kinatoa rangi za aina saba tofauti, mionzi yenye rangi za aina saba tofauti tofauti. Utapata kubaini kitu cha namna hiyo.
طيب.
Chukua kioo wakati wa jua, kiweke katika kiangaze katika sehemu ya jua, utaona jua likija likipiga pale katika kile kioo, utaona kioo kinatoa mwangaza wenye rangi za aina saba tofauti tofauti, yani kinatoa ashia, mionzi yenye rangi za aina saba tofauti tofauti, bihaithu yatahallalu dau shamsi ila alwani saba, kiasi ambacho ili jua sasa litakwenda kupiga pale katika kioo kile, na kile kioo kitatoa ile miangaza ambayo itakayekubainishia lianna surataha, na mwangaza ule utakuwa unatembea kwa kasi ya ajabu mno, na ile kasi ndio inatengeneza rangi.
طيب.
Yani wakati inatembea kwa kasi, ile kasi yenyewe ndio inatengeneza zile rangi za aina saba. Nafikiri hapa sasa kwa mwenye akili timamu sasa anakaa vizuri, anaona subhanallah, sasa huku tunakoelekea kumbe pazuri zaidi.
طيب. طيب. طيب.
Allahu akbar. Na ndio maana tunasema mara kadhaa, jamani, ndugu yangu wewe ambaye unatusikiliza na unatufuatilia katika utaratibu uliokuwa bora, fanya jitihada za maksudi biidhnillah tabaraka wa taala. Siku ya Jumamosi kesho kutwa tukutane pale katika ukumbi wetu Bububu Kihinani, mnara wa Zantel. Njoo na daftari yako na kalamu yako biidhnillah tabaraka wa taala, tuweze kupa maarifa ya rangi. Rangi gani kwako ni salama na rangi gani kwako ni hatari? Rangi gani ambayo ukiivaa hata kama kuna mtu unamdai hakulipi kabisa, na anacho amekishika mkononi cha kutaka kukupa lakini hakupi, ni hatari sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji watu kujua. Ipo baadhi ya rangi mtu akivaa basi ataomba kazi mpaka akili itamwisha, hapati shekhe, lakini kumbe ni vazi tu alolivaa ndilo ambalo linapelekea katika mazingira ya hali za namna hiyo. Wallahi hii kitu ni hatari, ni kitu ambacho kinahitaji watu tuwe na maarifa katika mazingira kama haya.
طيب.
Kwa hiyo mwangaza ule unakwenda katika hali za namna hiyo, basi na watu wanakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah. Wewe unaonaje ulimwengu hukuwa na rangi?
Ni katika mazingira ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia katika hali za namna hiyo. Mfano, chukulia mfano tu mdogo kwamba dunia ingekuwa haina rangi yoyote. Yule mbwa unayemuona hana rangi yoyote, paka hana rangi yoyote, kipepeo hana rangi yoyote, mwanadamu hana rangi yoyote.
Naam.
Wewe unafikiria hiyo dunia ingekuwa ina muonekano wa hali aina gani? Ingekuwa inatisha sana.
Inatisha.
Yaani hata chungwa na zile alfarawil usingeweza kuziona. Hata hii alburtuqal, chungwa, walfarawil, na hata zile farawil zile ambao wanaita strawberry, yale matunda ya rangi nyekundu usingeweza kuyaona.
Tayib.
Kwa nini? Kwa sababu hayana rangi. Manake kisichokuwa na rangi sasa ni vigumu kuonekana katika mazingira kama, ndio tunaita allaunu tayyib katika mazingira kama haya.
Tayyib.
Tayib.
Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, hapa nataka niendelee katika kumbainishia ndugu yangu ambaye alituulizia katika mti wa bana fasanji, kwa maana mti wa zambarau, na kadhalika nitakuja hapa kumalizia katika kuona hizi rangi, na hasa nitakwenda pia kuitazama rangi al-azraq, rangi ya kijivu.
Tayib. Bana fasanyi. Tayib.
Tutakwenda pia kuitazama rangi ya asfar, rangi ya njano. Tutakwenda pia kuitazama burtukali, rangi ya chungwa. Unajua katika dondoo ya rangi ya chungwa ni rangi ambayo kama mtu atapaka rangi hiyo ndani ya chumba chake, inawezekana akawa chapati mchuzi ya kutosha kabisa, sana kabisa.
La ilaha illallah.
Yaani kama utaipaka hii rangi, yani inawezekana ukawa unakula sana vizuri kabisa na mambo chapati mchuzi na mambo yakawa yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka taala.
Allah. Naam. Chapati mchuzi. Naam. La ilaha illallah. Tayib.
Ndugu zangu, katika haya sasa biidhnillah tabaraka wa taala tunatazama maarifa ya rangi zilizo ndani ya Qur'an, na hasa sasa hivi tunakwenda kutazama, maadamu jana tuligusa rangi ya zambarau, baadhi ya ikhwani wakawa wanataka tuichambue huu mti wa zambarau na utendaji wake, na kwa kuwa Qur'ani imeeleza katika miti na watu tuitafiti katika miti hiyo biidhnillah, nasi hatuna budi kulifanya hilo, kwa sababu tutakuwa hatujatoka katika kii ile ya maarifa ya sayansi ya Qur'an.
Tayib. Naam. Naam.
Na katika kuyaeleza hayo biidhnillah tabaraka wa taala, bila shaka nataiji nyingi kabisa zitapatikana na khairati nyingi zitakwenda kupatikana biidhnillah tabaraka wa taala. Mti wa mzambarau, je, una faida gani?
Tayib. Naam. Naam.
Na hasa huyu bana yeye alichomili sana, alimili katika zaitul banafasanji, yale mafuta yake yana nini? Na Qur'ani inatuambia tufanye utafiti katika mimea, katika miti, katika kila aina, ili kadhalika tuweze kuijua kweli Qur'ani katika mazingira yake.
Naam.
Unajua Qur'ani ni kitabu kina muujiza na kina maajabu, lakini kadhalika Qur'ani ni kitabu ambacho lau ukituliza akili vizuri, wallahi hautapenda tena kusoma kitabu chengine cha aina yoyote biidhnillah.
Tayib. Subhanallah. Naam.
Ndo mmoja anasema fa idha lam takun kitaban tufidu ghairak fala takun anasema fakun qari'an tufidu nafsak. Fa idha lam takun kitaban tufidu ghairak fakun qari'an tufidu nafsak.
Naam. Tayib.
Ikiwa kama wewe hutaki kuwa kitabu kinachowanufaisha wengine, basi kadhalika basi kuwa hata msomaji utakayenufaika wewe mwenyewe.
Naam. Tayib.
Unajua kuna watu wana ilmu kubwa kabisa, lakini mfate katika ilmu yake hakupi shehe, hakupi kabisa, na hata akikupa ni ya kubabaisha babaisha, ile ya ukweli anabaki nayo mwenyewe.
Naam. Allahu akbar.
Sasa iko hivi, fa idha lam takun kitaban tufidu ghairak fakun qari'an tufidu nafsak. Ikiwa kama wewe sio kitabu ambacho kinawanufaisha wengine, kwa sababu kitabu ndio kilivyo sifa yake, kitabu wanasoma wengine wanapata manfaa, chenyewe kinabakia pale pale katika kabati yako.
Naam. Tayib.
Lakini kadhalika fakun qari'an, basi kuwa msomaji, tufidu nafsaka, utakayejinufaisha wewe mwenyewe. Basi biidhnillah mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Tayib.
Na mwingine akasema fa idha lam takun almatara turwi fala takun nara tushwi.
Allah, Allah, Allah.
Allahu akbar. Mimi napenda sana ahlul manatiq, ahlul mantiq hawa wana mambo mazito mazito.
Tayib.
Anasema fa idha lam takun matara, ikiwa kama we sio mvua, turwi, ambayo sifa ya mvua ni inapokuja katika ardhi, ardhi inapata rutuba alafu inatoa mazao na watu wanapata riziki kupitia mazao yaliyosababishwa na mvua iliyotoka mawinguni.
Naam.
Ikiwa kama we sio mvua, Unaowanufaisha, unaosababisha watu wakapata riziki.
طيب.
Basi kwa mazingira, fala takun nara tushwi, basi usiwe ni moto unaounguza hata hayo yalokuwepo. Basi yale yalokuwepo yaacheni yaendelee kuwa yapo.
Naam.
Faidha lam takuni lmatar, basi ikiwa kama we sio mvua, fala takuni nara tushwi, usiwe ni moto unaounguza basi
Naam. Allah. Naam.
Allahu akbar.
katika mazingira kama haya biidhnillah tabaraka wa taala.
طيب.
Sasa nitaingia katika fawaidu zaiti lbanafasanj. Ewe ndugu yangu ambaye umetutumia ujumbe wako ukawa unaulizia na katika kusema ya kwamba unataka kufahamu juu ya Qur'ani namna gani imezungumza katika mti wa zambarau wenye rangi ya zambarau, lakini kadhalika imezungumza vipi katika mafuta ya zambarau na yenye rangi ya zambarau.
طيب.
Najua mafuta ya zambarau yana rangi ya zambarau, na mafuta ya zambarau yametawaliwa na maujatu kahrumaghnatisi, yani katika mfano wa umeme wenye tabia ya magneto, yani unavuta.
Allah.
Na ndio maana tulisema siku ya jana, iwapo kama mtu anapata fursa ya kupata mafuta ya zambarau akapakaa katika, yani akamarashi pale katika chumba chake, maana yake sahir pamoja na mashetani na madhara yao ni vigumu sana kuingia katika nyumba hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kahrul maghnatisia, kwa sababu ndani yake kuna mvutano wenye asili ya umeme ya magneto hiyo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo sahir na wenzake watafute mahala pa kwenda kwa mtu ambaye atakayepata fursa ya hiyo biidhnillah tabaraka taala.
Naam.
Sikiliza mwanachuoni Dr. Abdul Basit Muhammad As-Said ambaye ni raisu Jumuiyat Ijazi Alalami Lilquran wa Sunna.
Naam.
Ukienda katika darsa alikuwa akizungumzia hewa ya oxygen, namna inavyoweza kuzaliwa, lakini namna inavyoweza kuzaa maji inapokutana na baadhi alhawa, yani baadhi ya hewa, iddatul hawa, hewa mbalimbali, namna zinavyoweza kutengeneza maji biidhnillah tabaraka wa taala, na namna hewa hiyo hiyo inaweza kutengeneza maji na namna maji hayo hayo yanaweza kuwaka moto. Alizungumza sana katika kitabu kinachoitwa Al-Mawsu'atul Fizyai. Ameeleza vizuri kabisa bwana mkubwa huyu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo aliyozungumza katika Baitul Atari pale, amekuja kuzungumza na Zaitul Banafasanji ambayo na mimi nataka niiguse kidogo, kwa nini yakaitwa ni mafuta yenye rangi ya zambarau.
طيب.
Alafu Ufaransa nao wakaita kwamba ni zaitu tafkiri, kwa maana ni mafuta ambayo kanuni yake yana tabia ya kumfanya mtu ufahamu na uelewa kuwa mzuri. Haya ni maneno ambayo yamesemwa na wanavyoni, na hapa yote haya ni katika tafiti za Qur'an. Qur'an inasema lazima tufanye utafiti katika kila kitu biidhnillah tabaraka wa taala, tutabaini mengi na makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Fawaidu zaiti albanafasanji. Nasema yamtaliku zaitu albanafasanji aladidu min alkhasais alilajii التي تجعله مفيدا في علاج العديد من المشاكل والأمراض الصحية، فهو مسكن للألم ومضاد للالتهابات ومعقم ومدرر للبول ومقشع وملين. ومن فوائده الصحية نذكر ما يأتي. Sikilize Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, Raisu Jumiyat Ijaz Al-Alami Lilquran wa Sunna, anasema yamtaliku zaitu albanafasanj aladid min alkhasais alilaji, mafuta yaliyotokana na mti wa zambarau biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam.
Allah tabaraka wa taala ameyajalia yana khawas, kwa maana yana siri nyingi mno, tena siri hizo zinazokwenda sambamba na kumnusuru mwanadamu, allati taj'alu mufidan fi ilaji aladidi min almashakil, siri ambazo au maadini ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani yake yakiwa na faida kubwa yakisaidia na kunusuru kutokana na mashakili ya aina mbalimbali, wal amradhi sihi, na maradhi ambayo yanayoshambulia afya ya mwanadamu. Ewe ndugu yangu ambaye umetuulizia katika Zaitu Albanafasanji, sasa kaa vizuri, na hapa nataka ushike daftari na kalamu. Sasa twende sambamba, uandike fawaid zake biidhnillah tabaraka wa taala, alafu uone makubwa na matukufu yaliyoelezwa ndani ya Quran, na kwa nini sasa mti umekuwa wa zambarau, na kwa nini mafuta yake yana rangi ya zambarau, ambayo tunaona kwa kuwa na rangi ya zambarau ndani yake, maana yake kutakuwa na kahrul almaghnatisi, maana yake kutakuwa na mvutano wenye asili ya sumaku Yenye umeme, na hivyo kwa huyu mwanadamu atakuwa katika hali ya aina gani, lakini kwa kiwango gani, kwa utaratibu gani, biidhnillah, ili Qur'ani ibaki kuwa ni yenye manufaa kwetu katika jumla ya yale ambayo tunayoyafanya duniani na akhera, kwa hurma na utukufu.